Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati kichapo cha magoli 2-0 nyumbani dhidi ya RS Berkane kikiweka Gor Mahia katika mazingira magumu ya kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Tanzania kumeanza kuleta dalili ya neema. Matokeo hayo yanaweka Tanzania kwenye nafasi nzuri ya kuingiza timu nne kwenye mashindano ya klabu Afrika kwa msimu mwaka 2020-2021. Kwa mujibu wa mgawanyiko wa pointi, shirikisho la mpira wa miguu Afrika linawafanya kwa kuangalia tathmini ya ushirikiano wa klabu nchini husika kipindi cha miaka 5 iliyopita kwenye mashindano ya klabu Afrika. Tanzania ina pointi 18.5 wakati Kenya ina pointi 14. Pointi hizo 18 zinaifanya Tanzania kuwa katika kundi la nchi 12 ambalo msimu 2020-2021 zitatenga katika timu nne, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya soka barani Afrika. Hata hivyo, hilo linaweza kutimia iwapo Simba itaondolewa katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika na Gor Mahia itaitoa Berkane katika hatua kama hiyo kutokana na kombe la shirikisho Afrika, kwani Kenya itafikisha pointi 19 itakayoifanya iwe juu ya Tanzania. Kwa maana hiyo, iwapo Gor Mahia na Simba zote zitaondolewa, maana yake pointi ambazo nchi zao zinazo zitabaki katika kama zilivyo. Tanzania ndiyo itanufaika kwa kuingiza klabu nne msimu huo wa 2020 2021. Katika mchezo huo ambao Gor Mahia walipoteza wakiwa nyumbani, Berkane walipata mabao kupitia kwa Francis Kahata aliyefunga pamoja na Baka Al Ahly nchi ya Zambia. Mtanzania Hassan Kessy yupo kwenye nafasi nzuri ya kucheza hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya timu yake ya Nkana Football kutumia vyema uwanja wa nyumbani na kuichapa Ses Francis ya Tunisia kwa mabao 2-1, mabao ya Kevin Mubanga Kumpanga na Freddy Tusimenge aliyotosha kuipa ushindi muhimu nyumbani Nkana the Red Devils, huku bao pekee la lilofungwa na M Hazan. Kwa matokeo hayo, Nkana wanahitaji matokeo ya sare ambako ushindi wa aina yoyote kwenye mchezo huo marudiano Jumapili ijayo ili wafuzu hatua ya nusu finali na kuweza kuiwakilisha vyema Morocco katika hatua hiyo, na Mtanzania huyu pia kuweza kupata nafasi njema zaidi kuweza kucheza katika michezo hiyo mbalimbali inatarajiwa kuwa migumu na ya ushindani zaidi katika hatua aliyoweza kufikia. Mimi naitwa Kevin Nova tu Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tuchekiana hivyo official name kwenye ID yangu, au sio bana eh? Lakini pia hakikisha una subscribe baada ya hapo unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia taarifa zote kupitia Dream Online TV. Lakini pia hakuna sehemu nyingine tena ambapo unaweza ukapata taarifa hizi kwa usahihi na umakini wa hali ya juu zikiwa na udhibitisho wa kiwango cha hali ya juu. Ni sehemu moja tu inaitwa Dream Online TV. Nikukaribishe tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai uweze kutazama taarifa zingine mbalimbali zilizochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Asante.